Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Amma ba'd, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kikao chetu hichi cha leo tutazungumzia historia fupi ya Al-Kaaba. Al-Kaaba ni nini? Historia ya Al-Kaaba huwa inaitwa Al-Kaaba tukufu au inaitwa Al-Kaaba Al-Musharrafa. Al-Kaaba hii iko katika mji wa Makka au huitwa mji wa Bakka. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii Al-Kaaba ndio nyumba ya kwanza kujengwa kwa ajili ya ibada ili Waislamu waweze kutekeleza ibada yao katika ardhi hii. Nyumba ya kwanza ilikuwa ni hii Al-Kaaba ambayo katika mji huu wa Makka, na Allah anasema inna awwala baitin wudhi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza kujengwa kwa ajili ya ibada ni ile ambayo iko katika mji wa Makka, na sisi tuko Makka hivi sasa. Nyumba hii imejengwa kwa mara ya kwanza kabisa na Adamu alayhi salatu wassalam, nabii wetu Adamu alayhi salatu wassalam. Kisha mara ya pili akaijenga Ibrahim alayhi salatu wassalam pamoja na mwanaye Ismail, baada ya kuwa ilikuwa imepita na mafuriko, ilikuwa imeondoshwa na mafuriko na mambo mbalimbali ambayo ilikuwa yamepita yakauharibu ile kuta za Al-Kaaba. Al-Kaaba kuna kitu ambacho kinaifanya kuwa tukufu zaidi, inaitwa Hajar al-Aswad, jiwe jeusi. Hili jiwe jeusi asili yake lilikuwa ni jeupe, na jiwe jeupe hili limetoka peponi. Allah subhanahu wa ta'ala lilishusha likawa liko pale kwenye Al-Kaaba. Kwa hiyo jiwe lile liko katika Al-Kaaba mpaka leo hii na limebadilika, limekuwa jeusi. Na Mtume swalla salam anasema limekuwa jeusi kwa sababu ya madhambi ya wanadamu. Al-Kaaba imepita katika ukarabati mwingi zama zilizotangulia, lakini ukarabati ambao ni mashuhuri, ukarabati mkubwa sana uliofanywa mpaka hivi leo unajulikanwa ni ukarabati ambao ulifanywa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupewa utume, ambao baada ya ukarabati ule kukamilika, walitofautiana makabila ya Kiquraish kwamba nani sasa atakayeinua lile jiwe jeusi kwenda kuliweka sehemu yake baada ya ukarabati kumalizika, baada ya ukuta wa Al-Kaaba kumalizika kujengwa. Wakasema ya kwamba atakayetokezea katika mlango huu kuingia ndani ya Al-Kaaba wa kwanza ndiye atakayehukumu jambo hili. Akawa wa kwanza kuingia katika ndani ya Al-Kaaba pale msikitini akawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume. Wakasema tumeridhia kwa sababu wewe ni mkweli, wewe ni sadiqul amin, tunakuwa wewe ni mkweli na ni mwaminifu, njoo hukumu baina yetu sisi. Alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichukua kitambaa akatandika chini, kisha akachukua ile jiwe jeusi akaliweka pale, kisha akasema kila ukoo ushiriki kushika kila ncha kupeleka paka pale sehemu husika. Kisha baada ya pale akalichukua yeye sasa akaliweka katika nguzo ambayo inaitwa Hajar al-Aswad. Hii Al-Kaaba tunaizungumza ina nguzo nne, ina pembe nne. Pembe ni nne. Pembe hizi nne, ya kwanza kabisa inaitwa Ruknul Yaman. Ruknul Yaman, yani nguzo ya upande wa Yemen. Imeitwa hivyo kwa sababu inaelekea upande wa Yemen. Ni pembe ambayo au engo ambayo inaelekea upande wa Yemen. Nguzo hii ipo upande wa kusini magharibi mwa Al-Kaaba, au kusini magharibi mwa Yemen. Kwa hiyo inaelekea Yemen. Hii ni sunna kuigusa na kuibusu. Ni sunna kuigusa na kuibusu wakati unafanya tawafu, ambayo ni Rukn Yaman. Lakini pia kuna nguzo ya pili inaitwa Rukun al-Iraqi, kona ya Iraqi, nguzo ambayo inaelekea mji wa Iraqi, na hii ipo upande wa kaskazini mashariki kuelekea mji wa Iraq, kaskazini mashariki upande wa Iraq. Hii haiguswi wala sio sunna kuibusu wakati wafanya tawafu. Nguzo ya tatu inaitwa Rukun Asham, Rukun Sham, yani nguzo inaelekea mji wa Sham. Tukikusudia Sham, kona ya Sham ambayo iko kaskazini magharibi, tunakusudia miji ya Syria, Jordan, Lebanon na kadhalika, miji ambayo inapatikana upande huo. Hii pia sio sunna kuigusa wala sio sunna kuibusu. Lakini kuna nguzo ya nne ambayo inaitwa Rukun al-Aswad au Rukun Hajar al-Aswad, nguzo yenye jiwe jeusi. Hii sasa nguzo hii unapokuwa unafanya tawafu Ni sunna kwenda kuibusu lile jiwe na ni sunna kuashiria na kubusu mkono wako. Haya yote yamepatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alienda kulibusa pale, alienda kulibusu na kuligusa pale ambako kulikuwa hakuna zahma. Lakini siku ambayo alifanya tawafu akaona kuna zahma, aliashiria kwa mkono wake kisha akalibusu, akabusu mkono wake. Lakini unapoashiria sehemu hii unasema bismillah Allahu akbar. Umar bin Khattab radhiallahu anhu arda anasema inni a'rif annaka hajarun, inni a'lamu annaka hajarun, mimi najua wewe ni jiwe, la tadhuru wala tanfa, haunufaishi wala haudhuru. Walaula ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, lao nisingemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akikubusu basi nisingekubusu. Kwa hiyo anamaanisha nini Umar bin Khattab? Kwamba lile ni jiwe kama jiwe, lakini utukufu wake umekuja baada ya mafundisho kuambia kwamba hili ni jiwe takatifu limetoka mbinguni na Mtume akalibusu na sisi tunalibusu mpaka leo. Unapofanya tawafu ndio sehemu yako ya mzunguko inapoanzia wa tawafu zile saba. Lakini pia Al-Kaaba hii ndugu zangu, iko katikati mwa dunia, katikati mwa dunia. Pale ilipo Al-Kaaba ndo katikati mwa dunia, na juu yake kuna Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ambayo ni nyumba takatifu ambayo iko katika mbingu ya dunia juu katikati, Baitul Ma'mur. Lakini pale juu yake iko katika Lawhul Mahfudh. Kwa iko wasat kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katikati hapa hii nyumba ardhini ndio yenyewe takatifu, lakini mbingu ya dunia Baitul Ma'mur, alafu kuna Baitul Izza, alafu kuna Lawhul Mahfudh. Lawhul Mahfudh ambayo sehemu ambayo malaika wanaingia 70,000 na hawatoki. Kila siku wanaingia 70,000 hawatoki sehemu hiyo. Kwa hiyo iko usawa huo. Hakika Al-Kaaba hii ndugu zangu ni nyumba kongwe ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa nia ya ibada, lakini pia sisi wenyewe tunapokuja hapa katika mji huu wa Makka, kilichofanya mji wa Makka ukawa mtakatifu ni kwa sababu ya Al-Kaaba. Kwa sababu gani? Al-Kaaba ndio kibla cha Waislamu wote duniani, na unapokuwa popote duniani lazima uelekee Al-Kaaba. Kuna watu ambao wako kaskazini wanaelekea Al-Kaaba, lakini wa kusini wanaelekea Al-Kaaba. Kwa hiyo wanatazamana, Al-Kaaba inakuwa katikati yao. Lakini watu wa magharibi na mashariki Al-Kaaba iko katikati yao. Kwa hiyo wao wanaelekea Al-Kaaba na hawa huko wanaelekea Al-Kaaba. Kwa hiyo wanakaa, nyuso zao zinakuwa zinakutana. Kwa hiyo hii Al-Kaaba iko hapa sehemu watu wameizunguka, kwa sababu dunia ni mduara. Kwa hiyo watu wote wanapokuwa duniani wanakuwa wanaizunguka hii Al-Kaaba ambayo inapatikana katika mji wa Makka. Na tunaposema utukufu wa Makka, huwa tunakusudia vitu vitatu. Tunakusudia ile Al-Kaaba yenyewe, kwamba tunakusudia Al-Kaaba au kibla, Al-Kaaba yenyewe ni tukufu. Lakini pia huwa ikitamkwa kwamba unaelekea kibla Al-Kaaba, inakusudiwa ule msikiti Al-Kaaba pamoja na ule msikiti wake unavyozunguka ambao ni mkubwa sana. Lakini pia tukisema unakusudia kuelekea kibla, Muislamu popote ulipo duniani unakusudia kibla, kuelekea kibla, inakusudia ile Makka yote, Al-Kaaba, msikiti na Makka yenyewe ambayo ni haram. Kuna mipaka ambayo inaonyesha haram. Sehemu hiyo haram tukimaanisha kwamba sehemu hiyo ni haramu kuwinda, ni haramu kupigana vita, ni haramu kumwaga damu, ni haramu kufanya lolote ambalo unalijua wewe la kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi nje ya hapo inafaa kufanya, hapana. Hii ni kwa kutilia mkazo na makemeo yanazidi unapofanya katika sehemu hii takatifu. Ibrahim, hii ni sehemu ambayo ikijulikanwa sasa hivi imejengwa mnara wa gold. Mnara wa gold uko pale Makamu Ibrahim. Historia yake Makamu Ibrahim, hii ni sehemu ambayo Ibrahim alikuwa amesimama, kulikuwa na jiwe alikuwa anasimamia pale kwa ajili ya kujenga ile Al-Kaaba. Al-Kaaba ni ndefu, kwa hivyo alikuwa akipewa mawe na mwanaye Ismail, akimpa, kisha Ibrahim ndo anajenga. Kwa hiyo kama fundi anavyotumia kama jukwaa. Kwa hivyo ile sehemu ikaitwa Maqam Ibrahim, sehemu ambayo alisimama Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na hii sehemu ni sunna kusali rakaa mbili endapo utakuwa umemaliza tawafu yako. Utakuwa umemaliza tawafu yako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii Al-Kaaba tunayoizungumzia, tumezungumza utukufu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza hii Al-Kaaba kwa kusema inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza kuwekwa katika ibada katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kuiweka ni ile ambayo iko Makka, na hapa imeitwa Bakka.
Ni katika majina yake ya Makka inaitwa Bakka pia. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anasema hakika watu waitukuze Al-Kaaba, watu waiheshimu Al-Kaaba, katika aya mbalimbali katika Surat Al-Baqara akizungumzia juu ya watu ambao watakuwa inda al-Masjid al-Haram, wakiwa katika Masjid al-Haram. Masjid al-Haram imetajwa ni ikikusudiwa Makka au ikikusudiwa msikiti wenyewe na Al-Kaaba ndani yake, au ikikusudiwa Makka kwa ujumla wake kama tulivyoizungumza hivi punde. Kwa hivyo hii kiufupi ndipo makamu Ibrahim inapatikana kwenye Al-Kaaba, na historia yake ni kwamba ilikuwa ni jiwe ambalo alikuwa anasimamia Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kupokea mawe ya kujenga Al-Kaaba kutoka kwa mwanae Ismail alayhi salatu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.